24.
Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 24.
The Lord has given me a message from this text,
Bwana amenipa ujumbe toka eneo hili,
and you pray for me that the Lord will anoint me as I speak this word.
na mtaniombea Bwana anipake mafuta ninaponena neno hili lake.
As I also pray for you that you may be able to understand and comprehend the content of this message.
Jinsi ninavyomwombea nyinyi pia muweze kuelewa na kuweza kupata kina cha ujumbe huu.
The Bible says in the book of St. John chapter 4 and verse 20, chapter 5 and verse 24.
Biblia inasema katika waraka wa Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 24,
Injili, Injili, not waraka, Injili.
Injili samahani ya Yohana sura ya 5 mstari wa 24.
Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from the death unto the life. Praise the name of the Lord.
Biblia inasema hivi: amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Bwana asifiwe.
I want you to repeat with me.
Ningependa muweze kurejea nyuma yangu.
But is passed from death unto life.
But is passed from death unto life.
Kwa Kiswahili,
In Swahili says like this, eh? Yasema hivi katika Kiswahili:
hapo mwisho mwisho.
amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
The Lord,
Amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
thank you. The Lord bless you. Let's pray. Brother Easton, pray for us, pray for me.
Bwana awabariki sana, asanteni ndugu Isam, tuombee na mniombee.
Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord.
Heavenly Father, we're thankful today for the presence of the Lord that is in this place. We know that you are working with hearts and souls. We know that the healing power of the Lord is here, that the saving power of the Lord is here. We thank you for the word of God. We thank you for the servant of God. We ask for your mighty anointing to be in this place as the word goes forth, that we can receive it as you intended for the work to be done. In Jesus' name.
Amen. Amen. Thank you. God bless you. You may be seated.
Bwana awabariki sana, unaweza kuketi.
I'm not going to take long time,
Sitachukua muda ulio mrefu,
but I want to be very precise.
lakini nitafanya kwa kifupi sana.
The Bible is telling us that people who believe in Jesus Christ,
Biblia inatuambia kwamba watu wanaomwamini Yesu Kristo
they cross over.
walivuka ng'ambo.
They were on one side before they believed in Jesus,
Walikuwa upande mmoja kabla muamini Yesu,
and that is the land of death.
na hiyo ilikuwa ni nchi ya wafu.
And then they have crossed over, and now they have come to the land of living.
Sasa wamevuka ng'ambo, sasa wamekuja kwa nchi ya waishio.
So in this one world, there are two different worlds.
Basi katika ulimwengu huu mmoja kuna nchi mbili tofauti.
There is a place of those people who are dead even though they are walking.
Kuna mahali pa watu waliokufa ingawaje wanatembea,
And there is also a place who are alive.
na kuna mahali pa walio na uhai.
And the Bible clearly tells us
Na Biblia wazi wazi inatuambia hii inatendeka
this happens when somebody believes in Jesus.
wakati mtu anamwamini Yesu.
Simple as that.
Si rahisi namna hiyo, rahisi namna hiyo.
Just simple like that. You believe in Jesus, you surrender your life to Jesus, you start walking in his ways, you start doing his will, and then he transfers you from the land of dead people to the land of living.
Unamwamini Yesu, unasalimisha maisha yako kwa Yesu, unaanza kutembea kwa njia zake, unaanza kufanya mapenzi yake, basi anakubadilisha kutoka nchi ya waliokufa kwa nchi ya wanaoishi.
That tells us clearly, even though we are seeing people walking, driving good cars, enjoying life, if they don't have
Hiyo inatuambia wazi, hata kama tunaona watu wakitembea, wakiendesha magari makubwa, wakiburudika na maisha, Kama hawana Yesu, wako katika nchi ya wafu,
they are in the land of dead. They are living in the land of the dead.
wanaishi katika nchi ya wafu.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
This does not talk about heaven.
Haineni kuhusu mbinguni, inanena kuhusu nchini.
It talks about here. So we want to look into this very carefully now,
Basi tungependa tuangalie kwa makini sasa.
because the Bible clearly tells us in Hebrews chapter 12 and verse 2.
Biblia inatuambia wazi katika Waebrania 12 mstari wa 2.
Let me read all these verses so that when I start preaching, no interruption.
Wacha nisome mistari yote hii ili ninapoanza kuhubiri hakuna kuingilia kati.
Hebrews chapter 2, chapter 12, sorry.
Waebrania 12 samahani,
12 and verse 2.
na mstari ni wa 2.
This is what the Bible says.
Hivi ndio Biblia inavyosema.
Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God.
Yasema hivi katika Kiswahili, Waebrania 12 mstari wa 2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
When you repented of your sins,
Ulipotubu dhambi zako,
Jesus started something in you.
Yesu alianzisha kitu ndani yako.
When you surrendered your life and you are baptized in the name of Jesus Christ,
Uliposalimisha maisha yako kwake na ukabatizwa katika jina la Yesu Kristo,
I'm emphasizing in the name of Jesus Christ,
nasisitiza katika jina la Yesu Kristo,
because there is no any other baptism in the whole Bible.
sababu hakuna ubatizo mwingine katika Biblia yote.
The baptism that is found in the Bible,
Ubatizo unaopatikana katika Biblia
it is in the name of Jesus Christ.
ni katika jina la Yesu.
Those who are given the Great Commission,
Sababu waliopatiwa amri kuu, Petero na hao wengine,
Peter and the others, when the Holy Ghost came to them, when they received the Holy Ghost, they did not repeat what was said in Great Commission,
Roho Mtakatifu alipowashukia, walipopokea Roho Mtakatifu hawakurudia yale yaliyokuwa yamesemwa katika ile amri kuu,
because the Holy Ghost gave them revelation.
sababu Roho Mtakatifu aliwapa ufunuo
And they knew whatever was spoken in the Great Commission of Matthew chapter 28 and verse 19,
na walijua kwamba kile walikuwa wamezungumza katika amri kuu hiyo katika Mathayo 28
it was in the name of Jesus.
ilikuwa ni katika jina la Yesu.
So they baptized people in the name of Jesus.
Basi tunabatiza watu katika jina la Yesu.
And now the Bible clearly tells us
Sasa Biblia waziwazi inatuambia
that when we repented of our sins and we were baptized in his name, then he started some work in our lives.
ya kwamba tulipotubu dhambi zetu na tukabatizwa katika jina lake, basi alianza kazi fulani ndani ya maisha yetu,
And he is the one who is supposed to come and finish it.
na yeye ndiye anastahili kuja na akamilishe hiyo kazi.
But brethren, we are living in the world that is full of uncertainty.
Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu umejaa mambo mengi yasiyoeleweka.
We don't know what is going to happen.
Hatujui kitakachotendeka baadaye.
We are hearing so many things that sometimes we are confused.
Tunasikia mambo mengi sana, hata wakati mwingine tunachanganyikiwa,
And we allow those things to come and bring an end to our salvation.
na tunaruhusu haya mambo ije na ilete mwisho katika wokovu wetu,
Something that our God started in our lives.
kitu ambacho Mungu wetu alianza maishani mwetu.
But the Bible tells us he is the author and he is the finisher of our faith, of our salvation.
Lakini Biblia inatuambia yeye ndiye mwenye kuanzisha na ni mwenye kukamilisha imani yetu, wokovu wetu.
I want to tell you today, it was not just a baptism.
Ningependa kuambia leo, haikuwa tu ni ubatizo,
It was not just a church ritual.
haikuwa tu ni tambiko ya kanisa,
But when you repented of your sins and you were baptized in the name of Jesus Christ, Jesus started something in your life.
lakini ulipotubu dhambi zako na ukabatizwa katika jina la Yesu Kristo, Yesu alianza kitu ndani ya maisha yako.
Jesus started something in your life.
Yesu alianza kitu ndani ya maisha yako, naye anaangalia na anataka kukusaidia mpaka umalize.
And he is watching. And he wants to help you until you finish it. But yes, the devil will try to bring to an end your journey.
Lakini shetani atajaribu kuleta mwisho wa safari yako.
But I want to tell you today, as a parent teaches their children how to walk,
Lakini ningependa kuambia leo jinsi mzazi anavyofunza watoto kutembea.
you know, a parent will stand somewhere and will tell the baby, okay, come, come, come.
Unajua mzazi atasimama mahali fulani na ataka mtoto njoo njoo,
And the baby will struggle, trying to walk one step by one in order to come to the father.
na mtoto anang'ang'ana akijaribu kutembea hatua kwa hatua ili aweze kufikia babake.
And the father is waiting.
Babake naye anasubiri.
If the child is going to fall down, he's going to quickly
Mtoto anapoenda kuanguka
For you.
Yesu ameandaa ufalme kwa ajili ya wewe.
And nobody, nothing will stop you.
Hakuna mwingine, hakuna kitu kitakusitisha.
Because the Bible says he is the one who started and he is going to finish it.
Biblia inasema yeye ndiye aliyeanzisha na anaenda kukamilisha.
Nothing else.
Hakuna kingine, hakuna yeyote.
Nobody. Hallelujah.
Haleluya!
You are very important people in the eyes of God.
Nyinyi ni watu muhimu sana machoni mwa Mungu.
Jesus went on the cross, shed some blood for you to be saved, for you to be bought.
Yesu alienda msalabani akamwaga damu ili wewe uokolewe, ili wewe uweze kununuliwa.
You are bought with a price, very, very dear price.
Ulinunuliwa kwa gharama, gharama iliyo kuu.
And therefore, he's the one who started.
Kwa hivyo yeye ndiye alianzisha na anahakikisha uweze kufika mwisho.
He's going to make sure you come to the end. So now as you are walking on that journey, you got to have all your focus from Jesus Christ, because he's going to hold you.
Basi unapotembea katika hii safari, lazima uwe na mtazamo wote kwa Yesu Kristo.
If you are going to fall down, he is going to hold you.
Anakushikilia, utaanguka, anakushikilia.
If you're going to scatter, he is going to hold you.
Kama utang'ang'ana, anakushikilia.
Fix your eyes on Jesus Christ.
Weka macho yako kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya!
There are so many things surrounding us.
Kuna mengi ambayo yametuzunguka: ugonjwa,
Sicknesses, poverty,
umaskini,
enmity,
uadui,
and even rejection.
hata kukataliwa.
All these things are surrounding us.
Mambo yote haya yametuzunguka, lakini kwetu sisi hiyo ni bure.
But to us, that is nothing. We should not look to those things.
Hatustahili kuangalia hivyo vitu, hata tusivitambue, sababu kuna moja alianzisha wokovu wetu, yeye ndiye alianzisha hiyo na hafanyi makosa.
We should not even consider them. Because there is one who started our salvation. He's the one who started that. And he doesn't make a mistake. So he knew you will make it.
Alijua utafaulu, alijua vyema utafaulu.
He knew very well that you will make it. He does not make a mistake.
Yeye hakosei, yeye ana hakika kile alichoanzisha ndani yako utakimaliza.
He is very sure that what he started in you, you will finish it. But in order for you to finish it, you have to fix your eyes on him.
Na kwa wewe kukimaliza, lazima uweke macho yako kwake, lazima umtizame maishani mwako, chochote kile, lazima umtizame Yesu.
You have to look on him. In your life, everything, you got to look to Jesus Christ. Don't listen to what people are saying.
Usisikilize watu wanasema nini, wewe sikiza Yesu anasema nini.
Look to what Jesus is saying. Don't listen to the people.
Usisikilize watu, sikiliza Yesu.
Listen to Jesus. There is a story.
Kunayo hadithi.
Okay. Stories are always given so that people can be able to frame their message.
Hadithi hupeana ili watu waweze kuumba ujumbe wao.
Jesus told some stories in order to be able to frame his message.
Yesu alipeana hadithi ili aweze kuumba ujumbe wake.
I want to do the same.
Nataka kufanya vivyo hivyo.
That there was a story told many, many years ago.
Kuna hadithi iliyosemwa miaka mingi iliyopita,
And this story was about a sword that was kept on a hill.
na hii hadithi ni kuhusu upanga uliokuwa umewekwa mlimani.
It was a magic sword.
Ulikuwa ni upanga wa kimiujiza,
And then it was announced
na basi ikatangazwa
in those old days that whosoever will be able to go and bring that sword,
katika hizo nyakati za kale ya kwamba yeyote atakayekuwa na uwezo wa kwenda kuleta ule upanga
he is going to be the king.
atafanyika mfalme, na si mfalme tu,
And not only the king, he's going to be able to bring life to those people who died
ataweza kurudishia watu maisha kwa wale ambao wanakufa, akijaribu kufikia ule upanga, sababu watu wengi walikuwa wamekufa.
trying to reach that sword. Because so many people died. Then this is what the story says.
Hivi ndivyo hadithi inasema.
There was a very clear and wide road
Kulikuwa na njia iliyokuwa pana na kuu
that was going towards that hill.
ambayo ilikuwa inaelekea katika huo mlima.
There were no stumbling blocks.
Hakukuwa na vizuizi, ilikuwa ni nyororo, ni laini,
It was so smooth. But it was not easy to go through that road.
lakini haikuwa rahisi kuipitia ile njia.
So many people tried, but they were not able.
Basi watu wengi walijaribu, lakini hawakuweza, walikufa.
They died. Some died when they started the journey.
Wengine walikufa wakianza safari,
And some died when they were almost completing the journey.
wengine walikufa walipokuwa wanamaliza safari.
Okay, this is what then the story says.
Hivi ndivyo hadithi inasema.
If you will be able to go
Kama utawezeshwa kwenda na uchukue ule upanga, utakuwa na nguvu, utakuwa na baraka, utaweza kuwa baraka kwa wengine, kuwa mfalme.
and take that sword, you will have some powers. You will have some blessings. You will be able to be a blessing to other people. And you'll be the king. Nothing will be before you, but there's going to be so many bad things behind you.
Hakuna kitakachokuwa mbele yako, lakini kutakuwa mambo mengi maovu nyuma yako.
I thank God because it's not before us, it is behind.
Namshukuru Mungu, sababu sio mbele yetu, ni nyuma yetu.
So now, when they started walking on that road,
Basi sasa walipoanza kuipitia hii njia, adui akaja akaanza kuzungumza.
then the devil came and started talking. When they were trying to go, then the devil and Satan, they were making noise.
Walipokuwa wanajaribu kwenda, shetani naye wakipiga kelele, ni naenda kuwaua, ni naenda kuwapiga risasi.
I'm going to kill you. I'm going to shoot you. I'm going to do whatever, so bad things, scaring things.
Mambo makubwa makubwa anawaambia, mambo mengi ya kuzuia.
And sometimes if you are brave enough to just continue,
Wakati mwingine kama wewe ni mwenye ushujaa kuendelea,
they will throw a spear, and spear will just fall just in front of you.
watarusha mkuki na mkuki utaanguka tu mbele yako, na wewe utawaza Mungu ni mwema, sababu mkuki huu umeepuka.
And you will think God is good because this spear missed me. So you look behind, and once you look behind, you turn to a pillar of salt.
Basi unatizama nyuma, unapoangalia nyuma unageuka katika jiwe la chumvi.
So many people tried, and that was kind of a trick of the devil.
Basi wengi walijaribu, na ilikuwa ni ujanja wa shetani.
Wherever he started walking on the road, Satan started saying all sorts of things that will scare you.
Unapoanza kutembea katika njia, shetani anaanza kusema mambo yote ya kutisha.
Satan will say a lot of things that will make you angry.
Shetani atafanya mambo yote ya kufanya wewe mwenye hasira.
Satan will say many things behind you that will make you lose hope.
Atakuambia mambo mengi sana nyuma yako ili upoteze tumaini.
And once you turn your head back,
Unapogeuza kichwa chako nyuma,
you become a pillar of salt.
unafanyika jiwe la chumvi.
Then one brave man,
Basi mtu mmoja mwenye ushujaa
he said, now I know the trick.
akasema, sasa nimejua ujanja,
I'm not going to hear from anybody.
sitasikia kutoka kwa yeyote, sitasikia kutoka kwa shetani,
I'm not going to hear from the devil. I will fix my eyes to the sword.
nitaweka macho yangu kwa ule upanga, upanga tu, chochote anafanya sitasikiliza, chochote anajaribu kufanya sitawaangalia,
Just that. Whatever they do, I'm not going to listen. Whatever they try to do, I'm not going to look at that. I will fix my eyes on the sword.
nitaweka macho yangu kwa upanga.
But then he knew one thing.
Lakini alijua kitu kimoja, mimi ni mwanadamu tu,
I am just a man. And men are full of shortcomings.
na wanadamu wamejaa vizuizi vingi, upungufu mwingi.
So he called his friends.
Basi akaita marafiki,
And he said, take this cotton wool
akasema, chukua uzi huu, pamba hii,
and press them in my ears
na usindilie katika masikio yangu mpaka kuhakikisha kwamba siwezi kusikia chochote,
until you make sure I cannot hear anything. Because most of the failures,
sababu zaidi ya kuanguka kwingi kutoka kuja kutoka kupitia masikio.
they come through here. So this man said, take this cotton wool, just make sure that you block my ears.
Basi huyu mtu akasema, chukua pamba hii, hakikisha kwamba umeziba masikio yangu nisisikie chochote.
I don't hear anything. Oh, hallelujah.
Haleluya!
Jesus started something in your life.
Yesu alianzisha kitu maishani mwako, shetani atazuia hiyo.
The devil will stop that. I know many people today, they have lost their place in the kingdom
Najua wengi leo wamepoteza nafasi yao katika ufalme, sababu walisikia kitu
because they heard something and they lost their place in the kingdom.
wakapoteza nafasi yao katika ufalme.
So this young man, he said, put cotton in my ears.
Basi huyu kijana aliweka pamba katika masikio yake, wakasindilia pamba katika masikio mpaka hangeweza kusikia chochote.
So they pressed cotton in his ears until he could not hear anything. So he started the journey.
Akaanza safari,
So the Satan spoke.
shetani akazungumza, hakusikia.
He did not hear. They said all type of things, and he could not hear.
Wakasema mambo aina yote, hangeweza kusikia.
They threw spears in front of him.
Wakamrushia mkuki mbele yake,
And he said, since they did not touch me, I'm not going to stop.
akasema kwa sababu haijanigusa sisimami.
I will going to continue.
Akaendelea, akaendelea, akaendelea.
So he continued and continued. The devil made noise, but he did not prevail because he did not hear.
Shetani akapiga kelele, lakini haikumshinda sababu hakusikia.
If he was hearing, probably he could not make it.
Kama angekuwa akisikia, labda hangefaulu.
Amen.
Jesus started something in your life.
Yesu alianzisha kitu maishani mwako.
It is good for you to just look upon him.
Ni vyema wewe kuweka macho yako kwake.
Yes.
It is good for you to just listen to what he is saying.
Ni vyema kwako wewe kusikiliza ni nini anasema, sababu kuna sauti
Because there are so many voices.
Luke chapter 9 and verse 62.
Nataka usome katika Luka 9 mstari wa 62.
Luke chapter 6 and verse 62, the Bible says here, Luke chapter 9. Luke chapter 9.
Luka 9 mstari wa 62, mstari wa mwisho, Biblia inasema hivi.
And Jesus said unto him, No man having put his hands to the plow and looking back is fit for the kingdom of God.
Yasema hivi katika Kiswahili, Luka 9 mstari wa 62. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
The devil is very cunning.
Shetani ana ujanja.
The devil wants you to look back.
Shetani anataka utizame nyuma.
Because once you look back, you lose your control.
Sababu unapotizama nyuma unapoteza mwelekeo.
Jesus started something in your life.
Yesu alianzisha kitu maishani mwako.
Jesus gave you a plow.
Yesu alikupa jembe.
Your salvation is a plow.
Wokovu wako ndio jembe lako.
And Jesus is saying, once you put your hands on the plow, you cannot look back.
Yesu anasema unapoweka mikono yako kwenye jembe hauwezi kuangalia nyuma.
Because if you look back, you are not worthy of the kingdom.
Sababu ukiangalia nyuma wewe haufai katika ufalme.
Don't listen to anything.
Usisikilize chochote.
We are living in the times whereby there are so many scaring things, scaring news.
Tunaishia nyakati ambapo kuna mengi ya kutisha, habari za kutisha.
Every time you hear some news, you are scared.
Kila wakati ukisikia habari unaogopa, inakufanya uangalie nyuma.
They make you look back. But I want you to know this.
Lakini nataka ujue hii,
We have a faithful God.
tunaye Mungu mwaminifu.
And his name is Jesus.
Yeye jina lake ni Yesu.
We have a faithful God.
Mungu aliye mwaminifu, jina lake ni Yesu.
And his name is Jesus. And he is faithful.
Yeye ni mwaminifu na neno lake ni la kweli.
And his word is true. Do not doubt.
Usiwe na shaka, wewe angalia mbele, usisikilize kile ulimwengu asema.
Just look forward. Do not listen to what the world is saying. Just listen to what Jesus is saying.
Wewe sikiliza tu Yesu anasema nini.
Listen to the word of God.
Sikia neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu,
Listen to the word of God. Because that is what will keep you on the course.
sababu hiyo ndio inakudumisha katika njia.
If you're going to keep on course, then God will bless you.
Kama unataka kuendelea na safari, basi Yesu naye atakubariki.
I want you to know there is difference between being saved and keeping saved.
Unajua kuna tofauti baina ya kuwa umeokolewa na kuwa unadumisha, unalinda salama.
So many people are called,
Watu wengi wameitwa,
but a few are chosen.
lakini wachache wamechaguliwa.
That means many people were saved.
Hiyo inamaanisha kwamba wengi wameokolewa,
But now keeping saved,
lakini sasa kudumisha usalama,
that is what is very hard.
kulinda usalama, hiyo ndio ngumu sana.
But if you know the secret, it is very easy.
Lakini ukijua siri ni rahisi.
And the secret is focus on the Lord Jesus Christ.
Na siri ni mtizame Yesu Kristo.
Focus on the word of Jesus Christ.
Chukua neno la Yesu Kristo,
You are going to succeed.
unaenda kufaulu.
Because the Bible tells us He is watching.
Sababu Biblia inatuambia yeye anaangalia,
He has given you some work to do.
amekupa kazi ya kufanya.
Paul wrote and said,
Paulo akaandika akasema,
work for your salvation.
fanyia kazi wokovu wako.
You've got to work for your salvation.
Lazima ufanyie wokovu wako kazi.
And so Jesus said, if you put your hands on the plow
Yesu akasema, ukiweka mkono wako kwenye jembe
and you are starting working on your salvation,
na umeanza kufanyia wokovu wako kazi,
then you cannot look back.
basi huwezi kuangalia nyuma.
Because if you look back and you are pushing the plow, it is not going to go straight.
Sababu ukiangalia nyuma na unasukuma jembe, ikumaanisha itaenda kombo, itaenda kombo kombo, utapoteza njia.
It is going to go zigzag. You are going to lose the course because you are looking back.
Sababu unaangalia nyuma.
Jesus called you.
Yesu alikuita kila mmoja wetu tumebarikiwa na tumetubu.
Each and every one of us, we are blessed. When we repented, Jesus started something in our lives.
Tulipotubu, Yesu alianzisha kitu maishani mwetu.
He made us heirs of the kingdom of God.
Ametufanya warithi wa ufalme wake.
The kingdom of God belongs to us.
Ufalme wa Mungu ni wetu.
We are children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
So when we were baptized, it was not just a church ritual.
Basi tulipobatizwa hatukuwa ilikuwa tambiko tu ya kanisa.
It was a plan of God.
Ulikuwa ni mpango wa Mungu.
It was a way of salvation.
Ilikuwa ni njia ya wokovu.
So since God started it, you Got to wait until he come and finish it.
Basi kwa sababu Mungu ameanzisha, Lazima ungoje mpaka aje amalize.
Nothing should stop you.
Hakuna kinachostahili kukuzuia,
Because God is the one who started this, and he is going to finish it.
sababu Yesu ndiye alianzisha na anaenda kumaliza.
In the book of Genesis,
Katika kitabu cha Mwanzo
chapter 19 and verse 26, I'm just going to quote it.
sura ya 19 mstari wa 6, nitanukuu tu.
Chapter 19, verse 26.
Sura ya 19 mstari 26.
You can read that during your free time.
Utasoma hiyo kwa wakati wako.
That when God went down to the city of Sodom and Gomorrah,
Yesu alipoteremka katika mji wa Sodoma na Gomora,
he did so great things, so many great things.
alifanya mambo mengi makuu
And he saved Lot and his family.
na akaokoa Lutu na jamii yake.
And the condition was,
Na masharti ilikuwa usiangalie nyuma.
don't look back. That was the condition.
Hiyo ndio ilikuwa sharti.
That was many years ago, before the birth of Jesus Christ.
Hiyo ilikuwa ni miaka mingi kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
And when Jesus came, this is what he said: don't look back.
Yesu alipokuja, hivi ndivyo alivyosema, usiangalie nyuma.
Amen.
There is consequences when somebody looks back.
Kuna majuto wakati mtu anaangalia nyuma.
Remember Lot's wife.
Kumbuka mkewe Lutu alipoangalia nyuma
When she looked back, she became a pillar of salt.
alifanyika jiwe la chumvi.
God had provided salvation for them.
Yesu alikuwa amewapatia wokovu.
God had started good work in them, and he wanted to save them.
Mungu alikuwa ameanza kazi nzuri ndani yao, alitaka kuokoa, lakini aliangalia nyuma na akapoteza nafasi yake.
But she looked back and she lost her place. Let's move forward.
Wacheni tusonge mbele, wacheni tusonge mbele.
Let's move forward. Let's look upon Jesus Christ.
Wacha tumwangalie Yesu, wacha tumwangalie Yesu, tusikie anasema nini, usisikize chochote.
Let's watch Jesus Christ. Let's hear what he has to say. Don't listen to anything. If anything discourages you, forget it and move forward.
Kama kuna chochote cha kuvunja moyo, usisikilize. Angalia mbele, songa mbele.
Amen.
Amen.
Amina.
God does not make mistakes.
Mungu hafanyi makosa, hakosei.
My sister, God called you and he started some work in you.
Dada yangu, Mungu alikuita na akaanza kazi ndani yako.
God has prepared kingdom for you.
Mungu ameandaa ufalme kwa ajili ya wewe.
My brother, God called you because he knew you'll make it.
Ndugu yangu, Mungu alikuita akijua utafaulu.
He doesn't make mistake.
Yeye hakosei.
Don't fail him.
Usimwaibishe.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
The people who are walking on that road to the hill,
Watu wanaotembea katika njia hii kwenda mlimani walikuwa wamelindwa.
they were protected. As long as they don't look back.
Bora tu usiangalie nyuma.
There is no spear.
Hakuna mkuki, hakuna jiwe, hakuna mshale, hakuna chochote ambayo ingewagusa.
There's no stone. There's no arrow. There's no sword that could have touched them. Because as long as they are looking upon the sword,
Sababu kama tu unaangalia upanga, basi umelindwa.
they are protected. As long as you are looking upon Jesus Christ, you are protected.
Bora tu unaangalia Yesu, umelindwa.
Don't worry of anything.
Usiogope chochote.
Just put your trust on him.
Weka tumaini lako kwake, muangalie yeye tu, na wewe umelindwa.
Just look upon him, and you are protected. Don't worry.
Usiogope chochote watafanya, chochote watakurushia wewe, sahau, wewe umelindwa.
Whatever they do, whatever they throw in your way, forget them. You are protected. Because he started working you.
Sababu alianza kazi ndani yako, alianza kitu ndani ya wewe, na anakuja kukimaliza.
He started something in your life. And he is going to come and finish it. Because the Bible says he's the author and finisher.
Biblia inasema yeye ndiye mwanzilishi na mwenye kukamilisha imani yetu.
Amen.
Amina.
But looking back can finish it.
Lakini kuangalia nyuma itakumaliza.
He is the author, meaning that he's the one who started it.
Yeye ndiye mwanzilishi, maanisha kwamba ndiye alianzisha,
And he is waiting you at the destination.
na anakungojea wewe katika mahali fulani, anakungojea wewe
He's waiting for you to hand over your crown.
uweze kupeana kofia yako, anakungojea wewe, na wewe umelindwa.
He is waiting for you. And you are protected as long as you fix your eyes on Jesus Christ.
Punde tu unaweka macho yako kwake, hakuna kitakachokuumiza, hakuna.
Nothing will hurt you. Nothing. I tell you nothing.
Nimesema hakuna.
Jesus is God.
Yesu ni Mungu mwaminifu, neno lake ni kweli,
He is faithful God. And his word is true.
Amen.
It is the word, is his word that says,
ni neno lake linalosema
ye shall have power to tread on snakes, scorpions, and nothing is going to hurt you.
mtapokea nguvu kukanyaga nyoka na nge, na hakuna kitakachowadhuru.
As long as you fix your eyes on Jesus, you step on a snake, it doesn't hurt you.
Bora tu macho yako umemwelekeza, utakanyaga nyoka, haitakuumiza.
You step on Hallelujah.
Haleluya.
In Egypt,
Kule Misri
they worshipped so many gods.
waliabudu miungu mingi sana.
The crocodiles,
Mamba,
the moon, the stars, everything.
mwezi, nyota, kila kitu.
And this God, faithful God,
Na huyu Mungu, Mungu aliye mwaminifu,
he came and said,
akaja akasema,
you are worshiping things that are in the water.
mnaabudu vitu vilivyo ndani ya maji,
I want to show you that they are nothing.
nataka kumuonesha kwamba ni bure.
I am the powerful God.
Mimi ndiye Mungu mwenye nguvu.
So he turned the water into blood, and all things inside died.
Akabadilisha maji kwa damu, na vitu vyote vilivyokuwa pale ndani vikafa.
Where were their gods by this time?
Miungu yao ilikuwa wapi wakati huo?
The crocodiles, where are they?
Mamba alikuwa wapi sasa?
He is the only true God.
Yeye ndiye Mungu wa pekee mwaminifu.
We know there are people worshiping many, many gods.
Tunajua kuna watu wanaabudu miungu mingi,
But we have a God.
lakini sisi tunaye Mungu.
And I don't say a God, I say we have the God.
Sisemi Mungu, anasema Mungu.
He is true God.
Yeye Mungu mwaminifu.
His word is true.
Neno lake ni la kweli.
Just fix your eyes on his word.
Weka macho yako kwa neno lake.
Don't stagger on his promises.
Simama katika ahadi zake.
He promises you something, walk straight on that promise.
Akiahidi kitu, wewe tembea katika usiyumbe yumbe.
Don't stagger. He is faithful God.
Mungu mwaminifu.
The church today, we are blessed. We have things they didn't have before.
Kanisa la hii tumebarikiwa, tuna vitu hapo na hapo awali.
We have the whole Bible. They didn't have the whole Bible.
Tuna Biblia yote, wale hawakuwa na Biblia yote.
Amen.
Amina.
We have the Holy Spirit. There's a time they didn't have the Holy Ghost like this.
Tuko na Roho Mtakatifu, kuna wakati hawakuwa na Roho Mtakatifu.
Not only that, today we have understanding, we have revelation they didn't have.
Sio hiyo tu. Leo hii tunakuelewa, tuna ufunuo, hawakuwa na ufunuo.
Let's fix our eyes on Jesus Christ.
Wacha tuweke macho yetu kwa Yesu.
One day Jesus wanted to test them.
Yesu wakati mmoja alitaka kuwajaribu.
And he came and asked, you people,
Akaja akauliza, nyinyi watu,
what do the people say about me?
watu wanasema nini kunihusu mimi?
And they started saying things.
Wakaanza kusema mambo.
Some says you are Elijah or Jeremiah, one of the prophets.
Wengine wanasema wewe ni Elia ama Yeremia, mmoja wa manabii.
And some says you are John the Baptist,
Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji,
the one who was beheaded and then you came back.
yule aliyekatwa kichwa na wewe akarudi.
So they said so many things because they did not have revelation like we have today.
Walipeana majibu mengi sana sababu hawakuwa na ufunuo kama tulivyo nao leo hii.
Brethren, let's keep our eyes on Jesus Christ.
Wapendwa, wacheni tuweke macho yetu kwa Yesu.
Jesus loves the church.
Yesu anapenda kanisa hili.
Then Peter and Jesus said, okay, fine, I understand that's what people say. And what about you?
Basi Yesu akasema, naelewa jinsi watu wanavyosema. Je, na wewe utasema nini?
You, the people who eat bread of miracle every day.
Nyinyi watu ambao mnakula mkate wa miujiza kila siku, watu mnaona miujiza kila siku, mnasema nini kunihusu?
You people who see miracles every day. What do you say about me? Then they were silent.
Basi wakanyamaza.
But Peter tried.
Lakini Petro akajaribu na akasema,
And he said, you are the Son of living Most High God.
wewe ni mwana wa Mungu aishie.
Amen.
Amina.
Do you know more than that?
Je, nyinyi mnajua zaidi ya hiyo?
Yes.
Jesus is not just Son of the living God.
Yesu sio tu mwana wa Mungu aishie.
According to the flesh, yes,
Kulingana na mwili ndiyo,
but he is the one true God
lakini yeye ndiye Mungu mmoja wa kweli ambaye alivaa mwili.
who took the flesh. So if I am asked today, I'm going to have a clear answer than Peter had.
Basi leo hii kama nitaulizwa, ninastahili peana jawabu nzuri kuliko Petero.
Because Peter was staggering and he was saying he was the Son of Most High God.
Sababu Petero akawa nyumba yumba, hakuelewa, akasema wewe ni mwana wa Mungu.
I'm not going to say that.
Sitasema hivyo.
I'm going to say, Jesus, you are the mighty God.
Nasema wewe ndiye Mungu mwenye nguvu.
You are the mighty God.
Wewe ndiye Mungu mwenye nguvu.
That's what I know.
Hiyo ninajua.
That's the revelation I have.
Huo ni ufunuo nilionao.
So we have a better position to serve this God.
Tuko katika nafasi nzuri kumtumikia huyu Mungu.
Amen.
Amina.
I want to tell you today,
Ningependa kuambia leo hii,
Satan is not asleep.
shetani hajalala.
He's not taking holiday.
Yeye haendi likizo.
When you take holiday, he doesn't take holiday.
Wewe unapochukua likizo, shetani hachukui likizo.
He's busy every day
Yeye kila wakati ako na shughuli
trying to stop you.
akijaribu kukuzuia wewe.
He knows what is waiting for you,
Anajua kile ambacho kinakungojea na anataka kuzuia.
and he wants to stop you. The secret here, fix your eyes on Jesus Christ.
Siri hapa, weka macho yako kwa Yesu.
Fix your ears on the word of God.
Weka macho yako kwa neno la Mungu.
Just that.
Hiyo tu.
And God will bless you.
Naye Mungu atakubariki, atawabariki.
Shall we stand?
Tuamini.
You know, we are blessed.
Unajua tumebarikiwa.
You know, David one time he said, and this is many years before Jesus came.
Unajua kabla Yesu, Daudi alisema mambo mengi sana.
Jesus said, I was about to faint.
Daudi alisema karibu nianguke, nishindwe.
The only thing that kept me alive
Kitu ambacho kilinilinda
is because I hoped to walk in the land of living.
sababu nilitumainia kutembea katika nchi ya waishio.
That means there is two worlds.
Inamaanisha kwamba kuna dunia mara mbili.
There's a world of the dead
Kuna dunia ya waliokufa na dunia ya wanaoishi.
and the world of living. When Adam and Eve, when they committed sin,
Wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi,
then the world became the world of the dead.
basi ulimwengu ukafanyika ulimwengu wa wafu.
The world was cursed.
Ulimwengu ukalaaniwa.
And then it was like that.
Basi ikawa namna hiyo.
And those who died, they died in their sins.
Na wale waliokufa walikufa katika dhambi zao.
Then Jesus came and went on the cross.
Yesu akaja akaenda msalabani
And he created another world.
na akaumba ulimwengu mwingine, ulimwengu wa wanaoishi.
The world of the living. When you believe in him, according to St.
Unapomwamini
John chapter 5, if you are going to give your life to him, you are going to be in the land of living.
kulingana na Yohana sura ya 5, kama utapeana maisha yako kwake, utakuwa katika nchi, katika ulimwengu wa wanaoishi.
When you do not give your life to Jesus,
Kama hautapeana maisha yako kwa Yesu,
though you can live and enjoy everything,
hata kama unaweza kuishi na ufurahie kila kitu,
you are living in that world of the dead.
unaishi katika ulimwengu wa wafu.
I thank God because Jesus loves us.
Nashukuru Mungu kwa sababu Yesu anatupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda wewe.
He took you from that land of dead people
Alikutoa katika ulimwengu huo wa watu waliokufa
and he brought you to the land of the living.
akakuleta kwa ulimwengu wa watu wanaoishi.
Let's fix our eyes on him.
Wacheni tuweke macho yetu kwa Yesu,
Because again, the boundary is very narrow.
sababu tena mpaka ni mwembamba sana.
You can sleep and you can just skin or sleep and go back to that world.
Unaweza kuteleza na ujipate umerudi katika ulimwengu mwingine.
Many people came and they said, Jesus is my Lord.
Watu wengi walikuja wakasema Yesu ndiye Mungu wangu.
And the next day they were back to that land.
Siku iliyofuata wako katika ile nchi tena.
Let's fix our eyes on Jesus Christ.
Wacheni tuweke macho yetu kwa Yesu.
He started something in your life.
Alianzisha kitu ndani ya maisha yako, wewe shikilia hicho.
Just hold on that. Don't give up.
Usichoke.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi ni kipi unapitia.
As long as your eyes are fixed on him, you are protected.
Bora tu macho yako umemwelekezea, umelindwa.
As long as you are hearing him only, you are protected.
Bora tu unamsikiliza yeye peke yake, umelindwa.
They are going to do whatever they want to do,
Watafanya chochote wanataka kufanya,
but you are protected.
lakini wewe utabaki umelindwa.
Because the Bible says,
Sababu Biblia inasema
touch not the anointed.
usiguze mpaka mafuta wa Mungu.
The devil knows that.
Shetani anajua hiyo.
And we are anointed. The devil knows that.
Sisi tunapaka mafuta wa Mungu, shetani anajua.
You are anointed.
Wewe ni mpaka mafuta wa Mungu.
The moment Jesus started something in you, he anointed you.
Wakati Yesu alianza kitu ndani yako, alikupaka mafuta. Haleluya.
And that's why we encourage you.
Ndiposa tunawahimiza, kama umejazwa Roho Mtakatifu na unapata mtu mgonjwa,
If you are filled with the Holy Ghost and you find a sick person, do not be afraid to lay hands on them and pray for them.
usiogope kuwekelea mikono, waombee,
Whether you are a brother or you are a sister.
kama ni ndugu au ni dada.
Because when Jesus started something in your life, he also anointed you.
Sababu Yesu alipoanzisha kitu ndani ya maisha yako, alikupaka mafuta pia.
When he filled you with the Holy Ghost, he anointed you.
Alipokujaza Roho Mtakatifu, alikupaka mafuta.
Just keep your eyes on him and him only.
Weka macho yako kwake tu, yeye peke yake.
And God will bless you.
Bwana awabariki.
Let's